Sasa mkiwa wazee mtakuwaje? Vijana oye! Bado, yaani hiyo sauti ya kijana mmoja. Vijana oye! Wazee oye! Sawa, ndio maana. Kama wewe ni kijana mwenye nguvu sema Yesu pekee. Kama wewe ni kijana mwenye nguvu tena sema Yesu pekee. Bado, yani bado hilo ni tatizo kubwa sana. Kama huwezi kutoa sauti unaweza kutoa hela wewe. Tusome yote kwa sauti kubwa, Yesu pekee. Sema tena Yesu pekee. Amen. Fungua sasa katika Mwanzo hiyo na tusome wote kwa pamoja. Mstari wa kwanza. Mwanzo 37 mstari wa kwanza nitasoma, wewe utasoma ule mstari wa pili. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Asante. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Akaota tena ndoto nyingine, akaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. 11 tusome wote. Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Amen. Katika ndoto zako uwe na mtu ambaye anaziombea ndoto zako kwenye maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Maisha ya Remnant walioanzisha Jc Empire mahali popote. Huo ni ujumbe wa leo. Maisha ya Remnant walioanzisha Jc Empire mahali popote. Wangapi wanatamani kuwa vielelezo wa kuanzisha ufalme wa Kristo mahali popote? Sema ame kubwa. Sema ame kubwa. Sema ame kubwa. Ni lazima tupate kizazi ambacho kitakuwa na jibu, kitakuwa na suluhisho la kuleta uponyaji katika jamii inayotuzunguka. Tunaposema kuanzisha ufalme wa Yesu Kristo, kuanzisha Jc Empire, kuna maana kuna ufalme mwingine ambao upo unatenda kazi katika dunia hii. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Efeso sura ya 2 na ule mstari wa 2 na wa 3, anasema kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani na sisi nasi tulienenda katika hao, tukawa kwa tabia yetu wana wa hasira kama wengine walivyo. Kwa kuna mfalme wa uwezo wa anga, kuna mfalme wa nguvu za giza ambaye anatenda kazi katika dunia hii ya leo. Huo ni ufalme ambao unapingana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba ufalme wa shetani unapingana na ufalme wa Mungu? Iko hivyo katika Biblia. Kwa kuna ufalme huu ambao ni ufalme wa shetani, na katika Biblia ufalme huu unaitwa ufalme wa giza. Tunajuaje kwamba huu ni ufalme wa giza?
Katika Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, Mungu anasema unatakiwa uondoke uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kama una nuru sema amen. Kama una nuru sema amen. Unatakiwa uondoke uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umefanyeje? Umekuzukia. Lakini ili uondoke uangaze, ni lazima uangaze mahali penye nini? Penye giza. Ndipo anasema tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Haleluya. Unasikia tunapozungumza habari ya giza, wengi wanaangalia hali ya usiku, wanafikiri ndio lile giza la usiku, si ndio? Tunapozungumza habari za giza, ina maana ni ile mamlaka ambayo ni ya yule mwovu adui shetani, ambayo inafanya kazi sio wakati wa usiku, yenyewe pia inafanya kazi masaa 24. Ndio maana Biblia inasema giza litafunika dunia. Ili giza ambalo linafunika dunia sio giza ambalo ukiwasha taa linaondoka, ni giza ambalo linahitaji nuru ya Yesu Kristo katika ulimwengu. Nikisoma vizuri katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 4 na wa 5, anasema ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Kwa kuna giza, ili giza linaweza kushindwa na kusalenda kwa mamlaka ya Yesu Kristo peke yake. Ndio katika Yohana sura ya 8 pia na ule mstari wa 12 Biblia inazungumza inasema kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ngapi wanaamini Yesu ni nuru ya ulimwengu? Narudia tena, ngapi wanaamini Yesu ni nuru ya ulimwengu? Hii nuru ingie ndani yako. Anasema giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Nabariki utukufu wa Bwana uonekane juu yako. Nabariki tena utukufu wa Bwana uonekane juu yako. Ukawe ni sababu ya kuliondoa giza katika dunia hii. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Usiwe chanzo cha kuendeleza giza, bali ukawe ni sababu ya kuondoa giza katika dunia hii. Kwa kusoma katika Wakorintho wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 4 inazungumza kwamba yuko shetani ambaye ni mungu wa dunia hii, ambaye anapofusha fikra za watu ili isiwazukie nuru ya injili ya Yesu Kristo. Shetani anachofanya hata mahali hapa tuko sasa hivi, kuna wengine tayari shetani ameanza kuwa mwalimu wao, akiwaongoza kwa haya ninayohubiri mimi, naye anaanza kupanga ya kwake. Shetani sasa hivi anachotaka ni nini? Anaanza kupofusha fikra ili unaposikia injili usielewe, uanze kupanga neema ya kwako binafsi ambayo unataka uondoke nayo mwenyewe. Sema amen. Hamjasoma Biblia? Au watu wa Tabata tu hawasemagi amen, kumbe hata Morogoro. Mwambie mwenzako, wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Mwambie tena, wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Mwambie tena, wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Wewe ni jeshi la Yesu Kristo.
Kwa kitu muhimu kama sisi tunatakiwa kuwa the main figures kwa ajili ya kuanzisha Jc Empire, utambue kitu cha kwanza. Mungu alijua maisha yako kabla ya wewe hujazaliwa. Wengi wanafikiri wametokea tu from nowhere. Sisi hatujatokea kutoka mahali popote. Tunamzungumza Yusufu, ambapo katika Yusufu wewe unatakiwa uliweke jina lako pale, uondoe la Yusufu ulipachike la kwako, afu uone unafiti maisha yale. Wangapi wamejiona wao ni wakina Danieli wa leo? Na mnapojua kudanganya na ame zenu hizo. Wangapi wamejiona wao ni wakina Danieli wa leo? Mungu wangu, katika vijana wote wachungaji tunahubiri nini jamani? Hamna hata kijana mmoja aliyenyosha mkono. Hiyo ni sababu ya kuogopa kuingia kwenye matundu ya simba. Sababu ya kuogopa Kwenye matanuru ya nini? Ya moto. Lakini inawezekana mtaki kunyosha kwa kunidanganya na mmeamua mkae kwa sababu ndivyo hali yenyewe ilivyo. Leo nataka nione wakina Danieli wakitokea mahali hapa. Leo nataka nione wakina Yusufu wakitokea mahali hapa. Leo nataka nione wakina Musa wakitokea mahali hapa. Ah, mchungaji unapendelea, unataja tu wa kiume. Nataka nione wakina Debora wakitokea mahali hapa. Nataka nione wakina Esther wakitokea mahali hapa. Nataka nione wakina Yokebedi wakitokea mahali hapa. Nione wakina Hana pia wakitokea mahali hapa. Kama hichi kizazi kitaharibika, Jc Empire itaishia kwetu sisi wachungaji, haitaendelea. Lakini nataka tuone kizazi ambacho tayari tangia kuzaliwa Mungu alijua wataleta suluhisho katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi huwa nikijiona na nikisimama mahali popote, nikiwa nyumbani, nikiwa mahali popote, najua Mungu amenichagua kwa ajili ya kuleta urejesho katika ulimwengu huu. Na siku Mungu alinionyesha nimesimama mbele ya watu wengi sana. Hiyo siku inakuja haiko mbali. Hiyo siku inakuja haiko mbali. Kuna siku Mungu alinionyesha mambo makubwa katika maisha yangu. Sio tu yanakuja, yameishaanza kuja kwa jina la Yesu na yataongezeka. Sasa katika semina ya jana tumepata mtu ambaye atagharamia kongamano la vijana litakalofanyika mwaka kesho. Chakula chote atanunua yeye. Simpige makofi kwake. Wengi mnasema hizo ni story tu. Nyinyi mtachanga pesa kwa ajili ya vitu vingine, lakini chakula atagharamia yeye. Na mimi kama mchungaji namuongezea 500,000. Lazima tujitoe, usipende vya bure. Lazima tujitoe, usipende vya nini? Vya bure. Tukifanya kwa pamoja, tukisapoti kwa pamoja, itakuwa kongamano kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tangia utoto, namba moja, maisha yako ambayo Mungu alikuandalia kwa ajili ya kuwa kielelezo katika kuanzisha ufalme wa Yesu Kristo yanaandaliwa kwanza katika maisha yako kabla ya wewe haujazaliwa. Sio wakati umezaliwa. Wakati umezaliwa inakuwa ni kuchelewa. Kwa hiyo mipango ya Mungu kwetu sisi haikutokea from nowhere. Mipango ya Mungu ilitokea tena kabla ya ulimwengu kuwepo. Ngapi wanaamini waseme amen? Ngapi wanaamini waseme amen? Ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11, Samuel Ana anaomba maombi kwa ajili ya mtoto ambaye ataanzisha movement ya Mispa. Movement ya Dothan amefanya Samueli. Lakini ukiangalia Samueli amezaliwaje? Kabla hajazaliwa mama yake ameweka orodha ya maombi kwa ajili ya kumpata yule mtoto. Walioolewa onyeshe mikono mahali hapa. Nyosha mikono kama umeolewa. My God, ni wawili tu katika kusanyiko hili lote. Ah, pepo wa kisulisuli ukapite wote mpate wachumba muolewe.
Amina.
Waliooa nyosha mikono. Nyosha tu. Mnaogopa kuna pisi kali ziko hapa? Na hamtaki muonekane mmeoa? Mimi nimeoa na watoto watatu. Sipige makofi kwa ajili yangu. Walio na mpango wa kuolewa, nyosha mkono. Umeona sasa? Umeona sasa? Hamna hata mmoja. Eti mwingine anasema mimi nasoma. Kwani ukisoma hautakuja kuolewa? Kama kuna mtu ana mpango wa kuolewa, nyosha mkono. Na bariki na Mungu aachilie baraka za wame wazuri. Wenye mpango wa kuoa, nyosha mkono. Na bariki Mungu aachilie wake wazuri. Mke anayejua maombi ni nini. Saizi haujapata mchumba, wewe ni binti. Anza kuimagine mchumba ambaye unataka Mungu amlete kwako. Ni kijana unataka mke, anza kuomba maombi ili ujue mke ambaye Mungu atakuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tangia utoto. Warumi tumesoma siku ya kwanza ufunguzi, Warumi sura ya 8 mstari wa 29.
Tumesoma sehemu ile kwamba Mungu alitujua tangu asili. Kabla vyote, kabla kila kitu Mungu alitujua. Lakini pia tulisoma katika Yeremia 1 mstari wa 5, tukiwa tumboni mwa mama yetu Mungu alitujua. Haleluya. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Kwa wakati wa utoto ni muhimu sana. Ndio maana shetani anahangaika na anataka kuzuia kuzaliwa kwako, kwa sababu anajua atakayezaliwa atakuwa nani katika dunia hii. Soma katika Mwanzo sura 30 mstari wa kwanza na ule wa pili. Taenda haraka kidogo. Inazungumza hivi: naye Raheli alipoona kuwa amzalie Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Hapa ametumia neno Mungu. Lakini je, Musa alipozaliwa nini kilitokea? Kutaka kufanyeje? Kuuawa tangia akiwa mdogo. Samueli je, alizaliwa hivi hivi? Kwa maombi makali akatokea nani? Yusufu alizaliwa hivi hivi? Kwa maombi makali akatokea nani? Yusufu. Maana kuna connection hapo katika kuzaliwa na mtu ambaye atakuwa ni kielelezo kikuu katika ulimwengu wa sasa. Katika ulimwengu wa kiroho Mungu anajua, katika ulimwengu wa kiroho pia shetani anajua. Kwa nyinyi mabinti, nyinyi vijana ambao mko mahali hapa, ni mapema unatakiwa uanze kuomba na kuandaa kwa ajili ya vizazi vyako.
Amen.
Walionielewa wamesema amen, tupige makofi kwa hao. Hata mimi mwezi uliopita ndoa yangu imetimiza miaka 10. Nipigie makofi, acha wivu.
Amina, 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 amina.
Mwaka fulani nilikuwa nikienda kuhubiri sehemu fulani. Nilimwona kijana mmoja amebeba mtoto akiwa pamoja na mke wake wakiwa vijana sana. Niliwatamani sana. Nilipoona nikawatamani sana, nikasema wow, wanapendeza, wanatembea wawili na Mungu amewapa na baraka ya nini? Ya mtoto. Yaani vile wanavyotembea niliwatamani sana. Leo nikijiona mimi na mke wangu na familia ambayo Mungu ametupa, najitamani sana. Wenye wivu wamekaa kimya, mtakoma. Sitakuwa na wivu tu. Unatakiwa kabla ya kuingia kwenye ndoa uandae mtu ambaye mtatembea pamoja kwa ajili ya kuanzisha ufalme wa Mungu. Maana mimi na mke wangu kwenye uchumba tulikaa miaka 9.
Amina.
Kwenye ndoa tumekaa miaka mingapi? 10. Jumla miaka mingapi? 19. Maana yake tutazeeka pamoja.
Amina.
Wote semeni amina. Na kwa nini Mungu alinipa mke wa namna hii? Ni mke ambaye mimi leo nimesimama mbele yenu kwa sababu Mungu alinipa, anaweza kunitunza. Angekuwa ni mke mbovu tayari ningeshasikia nimetupa, nimeoa mwingine, huduma imepotea, kila kitu kimekufa. Kwa andaeni vizuri maisha, kwa sababu kuna remnant ambaye anatokea kwa njia ya viuno vyenu kwa ajili ya kuendeleza agano. Mwanzo 35:11, katika viuno vyako kuna wafalme ambao Mungu amewaweka ndani yake. Sema amen ndugu yangu.
Amen.
Sema amen ndugu yangu.
Amen.
Nimetangaza kwamba kuna wafalme ambao Mungu amewaweka ndani yako. Sio majambazi, wafalme Mungu ameweka ndani yako. Wangapi wanaamini ndani yako kuna wafalme? Hizo amen hizo, Mungu wangu, mmekata tamaa kabisa. Usiangalie background yako, angalia mpango wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Badilisha frame yako ya zamani. Badilisha hali ya familia yako. Sisi kwetu tumetoka katika hali ya familia ambayo kuwa hivi mtumishi wa Mungu ni neema, na bahati nzuri tu Mungu alimtumia yule yule baba mlevi kutusisitiza. Lazima uandae hivyo vitu unavyozungumza. Unakuwa na maono kwa ajili ya kutangaza injili mpaka mwisho wa nini? Wa nchi. Kila mbuzi anakula kwenye urefu wa nini? Wewe kamba yako ikoje?
Muulize mwenzako kamba yako ikoje? Muulize kamba yako ikoje? Haufikirii kitu chochote. Haufikirii kitu chochote. Unafikiria mambo madogo tu. Kama kaka zake Yusufu. Nani anapendwa zaidi kuliko sisi? Ah, Yusufu ndo anapendwa. Kile chenye ndoto kile kinachopendwa kile, ngoja leo kione tutakachokifanya. Unafikiria hivyo tu. Chakula, kula, kunya. Unafikiria nini kwenye kichwa chako? Mavi ukikamua yanatoka hayo. Kijana Yusufu alisauliwa, si ndio? Utakataliwa. Lakini Biblia inasema katika Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa tatu pale anasema Mungu anasema sita kuacha. Utakapopita kwenye magumu sita, utakapopita kwenye maji sita, ukipita kwenye moto sita. Niliposoma hajasema hautapita, amesema utafanyeje? Utapita. Ndio maana Mungu hakuhangaika na Danieli kutotumbukizwa kwenye tanuru la nini? La simba. Hakumzuia Danieli ili asifanyeje? Asitumbukizwe mle. Mungu aliruhusu kila kitu, lakini Mungu alikuwa na mamlaka ya kuamuru wale simba wamuone Danieli kama binadamu mwenzao. Kwa utakapopita mahali popote, wewe usione kwamba Mungu amekuacha. Angalia mamlaka ambayo Mungu ameiruhusu katika lile unalopitia kwenye maisha yako. Ndugu wangu ameongea jana kidogo, amesema mimi nilikuwa nafua nguo za watu pale misheni, na mtu yoyote akizichukua kwenda kufua tunagombana. Nikifua nguo napewa buku buku mbili. Wale watu ambao walikuwa wananipa buku buku mbili, mmoja wapo tupo naye anakujaga kujaga pale misheni, ndio anayeniombaga hela ya soda mimi. Maana maisha yanafanyeje? Yanabadilika. Maisha hayawezi kuwa vile vile. Maisha yanaenda yanabadilika. Leo tumekuja mahali hapa, lakini kuna siku hao vijana ambao wamekaa mahali hapa, V8 zitapaki mahali hapa. Maisha yanaenda yanafanyeje? Yanabadilika. Tumepokea material ya jinsi ya kutafuta uchumi. Nataka nikwambie tu, hatutafuti uchumi kwa maneno, lazima uingize kwenye vitendo. Sisi wachungaji ambao mnatuona leo hatuna vitambi, hata tufanye mazoezi vipi, nyinyi Mungu atakapowainua vitambi vitatokea, kwa sababu tutakula vizuri, tutakuwa tuna relax, hatuwazi fulani hana hela, fulani sio amempiga mke wake kwa sababu maisha na stress. Havitakuwepo hivyo. Mungu awabariki, mtakuwa na mahela mengi, ili kapu la sadaka halitatosha. Wangapi wanaamini kweli? Hivi umewahi kuhesabu sadaka? Yaani wewe huko nyumbani kwako unahesabu sadaka ya kumtolea Mungu? Umewahi? Wengi mnachukuaga mhesabuki. Hii sadaka niweke kwenye bahasha. Lakini ukae siku moja uwage unahesabu nini? Unazima mate kwa mke wako. Mpe mate ya kuhesabia hela. Bahasha umeibeba imevimba, unakuja unaweka pale. Jamani, hivyo vitu vipo havipo? Vipo havipo? Practice. Anza sasa. Kwenye CVDIP kuna neno moja inaitwa practice. Uanze sasa, tunaenda haraka. Kwa nini hawa walikuwa na ushindi? Siri ambayo iliyofanya wawe na ushindi, siri kubwa kupita siri zote, nimeshataja mwanzo, walitambua, sema C V D I P. Tuende sasa Kiswahili. Walikuwa na agano moja, walikuwa na maono mbili, walikuwa na ndoto, walikuwa na image kichwani na walitenda. CVDIP maana yake hiyo. Sasa ukiangalia Yusufu alishika agano lini? Nimefundisha wiki hii mwanzoni, tangia utoto alishika agano. Nakubariki wewe pia, tangia utoto ushike agano. Utoto sio umri wa kurukaruka. Utoto ni umri wa kushika nini? Agano. Alijifunza wapi agano? Kwa babu yake Isaka. Kwa baba yake pia alijifunza. Baba yake alimshonea kanzu, nguo nzuri, ambapo kaka zake hawakushonewa hizo nguo. Lakini huyu alikuwa na maono ya kuokoa ulimwengu mzima.
Wangapi wana maono hapa ya kuokoa ulimwengu mzima? Wangapi wana maono ya kuokoa ulimwengu mzima? Wangapi wana maono ya kuokoa ulimwengu mzima? Narudi hapo hapo. Wangapi wana pasipoti? Na mmoja aliambiwa alete pasipoti, akapeleka vile vipicha viwili. Hii pasipoti si naweza nikaenda nayo Korea. Akapeleka vile vipicha viwili. Angalia. Hatuandai kwa ajili ya kwenda mahali popote kwa ajili ya kutangaza injili. Kongamano hili leo limefanyika Morogoro, mwaka kesho itafanyika Dodoma, mwaka kesho kutwa litafanyika Nairobi, Kenya. Mwaka mwingine itafanyika Uganda. Mwaka mwingine itafanyika Kongo. Na Kongo nimenunua eneo eka 3. Kubwa liko pale Kongo. Kwa hiyo tuna eneo letu Kongo na tuna makanisa na watumishi wapo. Nakwenda Na leo nakwenda hawawezi. Ukisoma katika sehemu hiyo. Lakini kuna kitu muhimu ambacho kinatokea kwa Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 3 na 4 tumesoma sehemu hii. Anapendwa sana na baba yake. Nabariki wazazi wako wakupende. Mimi baba yangu alinipenda sana. Na alinitamkiaga baraka nyingi sana ingawa alikuwa ni mkali sana. Babangu amewahi niambia mara nyingi sana, wewe utakuja kupendwa na watu wengi sana. Si nipigie makofi.
Amen.
Wangapi wanaonipenda hapa? Wow, ngoja na mimi niwachumu. Mwah. Na nyinyi nichumuni basi. Mayo sasa. Ni siri kubwa ninayotaka nikupe. Watu wakupende katika maisha yako. Narudia tena, ni siri kubwa nataka nikupe. Watu wakupende katika maisha yako. Siri kubwa nataka nikupe, usijipendekeze kwa watu. Watu wakupende. Vitu viwili tofauti. Pastor Christopher amenielewa. Usitake kuonekana mwema kwa watu. Ishi kama ulivyo. Vile vile ulivyo, Mungu ataachilia upendo mkubwa na watu watakupenda. Mtu ambaye anapendwa na watu, huyo mtu amebarikiwa sana.
Amen.
Huyo mtu anapata kibali mbele za Mungu. Biblia inasema yule mtoto akakua akiwapendeza watu pamoja Mungu na wanadamu. Huyu mtu ambaye anapendeza watu, Mungu aliangalia toka mbinguni juu, alisema nimemwona Daudi mtumishi anaopendeza nini? Moyo wangu. Wewe pia Mungu akupende na wewe pia upendwe na watu. Haleluya. Haleluya. Lakini huyu Remnant alipita katika maisha ambayo Mungu alimjalia kumpa C V D I C V D I P. P ni nini? Pendo. P ni nini? Pastor Ibrahim. Semina mkoa wa Dodoma. Semina mkoa mzima Injili. C ni nini? Kutoka Kibaigwa. C ni nini? Keki. C ni nini? Clarence. C ni nini? V ni nini? Veronica. Unaona? Maanake kuna shida ipo. Juzi tulisoma Luka 11:28. Luka 11:28 anasema, heri wao wanaosoma na kufanyeje? Na kuyashika. Unaposikia injili inatakiwa uishike, uanze kuitendea kazi. Hakuna kitu ambacho kitatenda kazi kwenye maisha yako kama injili ambayo umeiweka ndani yako. Ngapi amenielewa? Aseme amen. Kwa huyu Remnant Yusufu aliishi maisha akiwa ameshika C V D I. Haya, tuseme wote, C ni nini?
C ni nini? V ni nini? I ni nini? D ni nini? Dream. I P nini? Hamjaisikia tangia mzaliwe? Eh? Hamjaisikia tangia mzaliwe? Wewe hujasikia tangia uzaliwe? CVDIP, mchungaji wako yuko hapa, atakupiga vibao baadaye. Hujasikia? Kwa nini hujui? Sasa fikiria, injili inaingia, inapita. Anaweza kuwa remnant. Abarikiwe remnant kwa jina la Yesu. Andika, unaandika kwenye simu, usiandike simu, simu zinaharibikaga. Ni vijana siku hizi mnajifanya wajanja kweli. Mnachati, mnajifanya mnaandika ujumbe. Tafuta dayari yako. Tafuta laptop yako. Tafuta daftari, andika ujumbe sehemu hiyo. Wengi mnajifanya mnatumia visimu, pam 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 pam. Kinakufa muda wote, kisimu chenyewe kitekno. Samahani wenye kampuni ya Tecno. Na Mungu atakuinua utanunua Samsung kama yangu. Na utanunua iPhone. Amen. Ah, kuna mtu amenunua iPhone yule. Nakupigia saluti. Sasa CVDIP ni kitu ambacho akiwa nacho kijana kinaongoza maisha yake yote. Sababu anakuwa na agano ndani yake, anakuwa na maono ndani yake. Mwanzo 37 mstari wa 5 na 11, akaota ndoto. Wangapi wana ndoto katika maisha yao? Wangapi wana ndoto katika maisha yao? Teresia, simama, naomba ukimbie uje hapa. Nimekuona hapo. Teresia ni sisi Mwamsojo, kimbie. Kuna kitu nataka nifundishe kupitia yeye. Hata kama uko peku njoo, kwani miguu yako mibaya? Jamani, tupige makofi anapokuja kwake.